Lakini sasa hivi sisi hapa unakuta uwajibikaji haupo mpaka usukume ushikiwe fimbo, lakini nchi ni ya kwetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, niwaombe tujitahidi kujitoa, tufanye kazi kwa bidii. Usicheze na mpira golini. Uwajibika, wajibu wangu ni huu na pasi. Sasa hivi tumekuwa ni wataalamu wa kuzungumza kwenye mitandao, ni kupinga tu kila kitu. Tuna safari ndefu ndugu zangu, na hii ni generation, maisha tunatengeneza sisi wenyewe. Kwa jamani, niwaombe tubadilike. Katika miaka 63 ya uhuru, sisi ndio wajibu wetu, tunakwenda hivyo, lakini watoto wetu tutawaacha katika hali ipi tusipowajibika? Sasa fikiria kiongozi tena unakuja unaomba kazi unatetemeka. Leo mimi ningekuwa ndio mwenye mamlaka, leo nilikuwa nawatimua kazi wote ambao hawajaja kwenye nani. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mtu huwajibiki. Sasa ni picha, mtoto anaonaje? Tulikuwa na watoto wa shule pale. Nimekuja kufanya usafi, hata nani gloves hakuna. Leo hii mtoto unamfundisha kwamba lazima uwe msafi, unawe mikono. Lakini sisi wenyewe hapa halmashauri zote siona kama kuna gloves, labda nani manispaa mlikuwa kuna gloves. Hakuna. Sasa ni vitu ambavyo ni vidogo.
Ndugu zangu, tuko hapa ikiwa ni maelekezo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru. Sisi watumishi wa manispaa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, watumishi wa ofisi zingine, pamoja pia na mwenyekiti wa chama yuko hapa, tunaye afisa tawala. Tumekuja kuanza kufanya usafi kwenye makaburi haya ya Karanga. Kwa sisi tumekuja hapa, na kama mnakumbuka zoezi la usafi kwenye makaburi ya Karanga ni zoezi endelevu. Manispaa haya ni kati ya makaburi mengi na yana watu wengi. Tuna eneo kubwa sana hapa. Kwa mara kwa mara tunapopata fursa kama hizi, tunapenda kuwakumbusha wadau juu na umuhimu wa kusafisha makaburi ya Karanga.
Leo hii tunatimiza miaka 63 ya uhuru na tunaadhimisha maadhimisho haya kwa kujumuika pamoja na wananchi pamoja na wafanyakazi wa Moshi mjini kwa kufanya usafi katika makaburi yetu ya hapa Karanga. Kwa kweli miaka 63 ni mingi. Uhuru tumeupata miaka 63 iliyopita. Yako mambo mengi ambayo yametekelezwa ya kimaendeleo ambayo nyewe wenyewe ni mashahidi, waandishi wa habari mmeyaona. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna hata barabara, lakini sasa hivi tunaziona barabara, tunaona mahospitali, tunaona shule. Ni mambo mengi kwa kweli, ni mafanikio makubwa sana yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaungana na wenzetu wa halmashauri ya Moshi mjini chini ya mkurugenzi katika kuadhimisha maadhimisho haya kiwilaya hapa kwa kufanya usafi.
Leo hii Manispaa ya Moshi tumeamua kufanya usafi katika eneo la makaburi haya ya Karanga pamoja na maeneo jirani katika kuhamasisha dhamira yetu ya kuhakikisha mji wetu unaendelea kuwa msafi, na miaka hii 63 ya uhuru inaonyesha kwamba mji wetu ni msafi na nchi yetu ni safi kwa ujumla. Usafi ni jambo kubwa katika nchi au katika maisha ya mwanadamu, kuhakikisha kwamba tunatokomeza magonjwa yote ambayo yanatokana na uchafu,